Tabora, karibu Toronto.
TAKUKURU mkoa wa Tabora imeanza utekelezaji wa programu ya TAKUKURU Rafiki inayolenga kuwajengea uwezo wananchi kushiriki kikamilifu kwenye kutoa suluhu ya kero mbalimbali zilizopo kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo na shughuli zao za kila siku. Utekelezaji huu umeanza kwa kuwaelimisha watumishi wa TAKUKURU mkoa wa Tabora wanaotazamiwa kushiriki kwenye utekelezaji wa programu hii. Musa Chaulo ni mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Tabora, anaeleza.
TAKUKURU Rafiki ni programu ambayo inalenga kuwahusisha kwa ukaribu zaidi wananchi na kuongeza wigo wa mapambano dhidi ya rushwa hapa nchini. Programu ya TAKUKURU Rafiki itatekelezwa katika ngazi ya kata, na programu hii inaitwa TAKUKURU Rafiki kwa sababu ili wananchi waweze kuelewa umuhimu wao na wajibu wao katika mapambano dhidi ya rushwa, ni lazima watambue kwamba wao ni sehemu na jamii ya Tanzania katika kuhakikisha kwamba vitendo vya rushwa vinaondolewa au kupunguzwa katika jamii yetu. Hivyo tunakuja na programu ya TAKUKURU Rafiki kwa ajili ya kuwafikishia huduma hii wananchi ili kwamba waweze kuibua kero ambazo ziko katika maeneo yao. Katika programu ya TAKUKURU Rafiki, wananchi watahusika katika kutoa kero na watahusika katika kuleta mapendekezo kwa ajili ya kutatua kero katika maeneo yao. Kuna sekta nyingi ambazo serikali ya awamu ya sita imeleta fedha katika maeneo yetu, kuanzia serikali za vijiji, kata, mitaa. Hivyo wananchi wanapaswa kutambua kwamba ile miradi inayoletwa na ile fedha inayoletwa katika maeneo yetu ya kata, vijiji na mitaa, sisi kama wananchi tuna jukumu la kusimamia na kuhakikisha kwamba hizo fedha zinatumika kulingana na kile ambacho serikali imekusudia.
Kamanda Chaulo anadai TAKUKURU itawafikia wananchi kuanzia ngazi za kata, kila wilaya kwa kufanya vikao vya pamoja na madiwani kwa kusikiliza kero na baadhi kuzipatia ufumbuzi na kuwaomba madiwani kutoa ushirikiano wao.
Naomba nitoe wito kwa waheshimiwa madiwani wa mkoa wetu wa Tabora. Tunawategemea sana katika programu hii ya TAKUKURU Rafiki kwa sababu vikao tutakapokuwa tunafanya katika maeneo yetu ya kata, wao ndio watakuwa wenye viti wa hivyo vikao. Kwa hiyo niwaombe na niwasihi sana waheshimiwa madiwani katika mkoa wetu wa Tabora, tutoe ushirikiano kwa ofisi zetu za TAKUKURU wilaya katika maeneo yetu ili kwamba tuweze kufanya vikao hivi na viweze kufanikiwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba swala la rushwa tunalitokomeza katika mkoa wetu.
Sanjari na hili, Chaulo anasisitiza wananchi wasihofu, waendelee kujitokeza katika fursa ya TAKUKURU Rafiki na kuwasilisha taarifa za vitendo vya rushwa na hasa kwenye miradi ya maendeleo.
Naomba wananchi watoe ushirikiano watakaposikia vikao vinaendelea katika maeneo yao, wajitokeze ili kwamba waweze kutoa kero na tuweze kupata ufumbuzi wa kero hizo kwa pamoja kupitia TAKUKURU Rafiki.
Idi ni Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.